Hujambo na karibu. Mimi ni Maureen Medza nikiwa Mwanzo TV jijini Nairobi. Asubuhi hii ya leo tumepata taarifa kwa baadhi ya viongozi wa chama cha CHADEMA na Bavicha wamekamatwa mjini Mwanza nchini Tanzania. Kwa wakati huu tutakuwa tunazungumza na mkurugenzi wa mawasiliano wa chama cha CHADEMA, Mheshimiwa John Mrema, atueleze ni yapi yaliyojiri. Karibu. Shukran kwa kusema nasi Mheshimiwa John Mrema, mkurugenzi wa mawasiliano katika chama cha CHADEMA. Kufikia sasa tulipopata taarifa hizo awali tukiwa hapa jijini Nairobi, Mheshimiwa, tumesikia kuwa kuna baadhi ya viongozi wa CHADEMA na viongozi wa Bavicha wamekamatwa wakiwa katika hoteli moja mjini Mwanza. Una habari yoyote pengine hadi sasa ni yapi yaliyojiri katika hoteli hiyo? Kwanza tuanzie hapo.
Yaani kweli jana majira ya saa 8, saa 8:30 usiku, polisi wenye silaha walivamia hoteli ambayo mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa ameshukia hapo, wakamkamata yeye pamoja na viongozi wengine 11. Kwa jumla ya watu waliokuwa wamekamatwa walikuwa watu 12. Lakini watu 11 walipelekwa kituo cha polisi cha kati Mwanza, Central Police Mwanza. Lakini mwenyekiti Mbowe hakupelekwa kituoni hapo wala hakushushwa kwenye gari ambayo aliwekwa, kwa sababu aliwekwa kwenye gari ya peke yake. Gari nyeupe aina ya Land Cruiser zilikuwa mbili, kwa hiyo akawekwa kwenye hiyo gari ya peke yake na hakushushwa kituoni Central. Kwa tangu hapo haijulikani mwenyekiti Mbowe yuko wapi, lakini watembelea tumewakuta wako kituo cha polisi cha Central Mwanza. Tumefanya jitihada za kutembea vituo vyote vya polisi Mwanza. Mwenyekiti Mbowe hakuna mahali kuna taarifa kwamba alifikishwa kwenye kituo hicho. Na mpaka muda huu saa 6 na mchana polisi hawajasema wala kutoa official statement kwamba wanamshikilia au la. Kwa hiyo wameendelea kukaa kimya as if nothing happened. Kwa hiyo hili limesababisha taharuki kubwa katika nchi kwa sababu hatujui, maana mtu ambaye hajulikani yuko wapi ni sawa na mtu aliyetekwa, na mtu aliyetekwa huwezi jua waliomteka wana nia gani na yeye. Kwa hiyo mpaka sasa jeshi la polisi liko kimya, hawatoi taarifa yoyote, wakitafutwa hawatoi ushirikiano, na hata watu wetu wanapoendelea kwenda kuwauliza sasa wanaishia kukamatwa badala ya kuwaambia kwamba huyu mtu tunaye au yuko wapi.
Na hata hapo wa viongozi hao wa CHADEMA akiwemo Mheshimiwa Mbowe na viongozi wengine kama Pumbalu na John Heche walikuwa katika hoteli hiyo mjini Mwanza. Kwa nini wote walikuwa katika hoteli hiyo wakati huo?
Kilichotokea ni hivi, ni kwamba jana jioni baada ya vikao vya jioni kukamilika, mwanachama wetu mmoja aliwaalika kwenye dina nyumbani kwake Mwanza. Kwa hiyo walipoenda kwenye dina na vikao vikaendelea, walipomaliza wakawa wamemrejesha mwenyekiti hotelini huo muda huo. Kwa hiyo inavyoonekana polisi walikuwa wameweka doria kila mahali wakiwa wanamsaka yuko wapi. Kwa hiyo walipomaliza kumfikisha mwenyekiti hotelini, yeye akaingia chumbani kwake, hawakujua kwamba kuna polisi pale. Wakati wanaondoka na wengine wanalala pale pale, kwa mfano Dr. Azaveli Lwaitama, yeye alikuwa analala hoteli hiyo hiyo pamoja na mwenyekiti. Kwa hiyo alikuwa hotelini kwake vile vile. Rose Maemba naye alikuwa analala hapo hapo. Kwa hiyo naye alikuwa hotelini kwake ambako ameshukia. Kwa hiyo baada ya mwenyekiti kufika na kuingia chumbani kwake, walipokuwa wanaondoka wakashangaa sasa wamepigwa ambush ya polisi, wakawakamata. Ndio maana unakuta mpaka dereva amekamatwa na viongozi wengine. Ndipo wakaenda kwenye chumba cha mwenyekiti na kulazimisha atoke. Purukushani zikaanza hapo, hatimaye mwenyekiti akaamua kufungua mlango, wakajitambulisha ni maaskari polisi, wakamkamata, wakaondoka naye mpaka kituo cha Central Police Mwanza. Walipofika Central Police, wale wengine wakashushwa kwenye magari wakaingizwa kituoni. Mwenyekiti Mbowe hakushushwa kwenye gari wala hakuingizwa kituoni. Kwa hiyo yeye akabakishwa kwenye gari kwa sababu aliwekwa kwenye gari ya peke yake, na hizo gari mbili aina ya Land Cruiser nyeupe zikaondoka pale kituoni. Hatukujua kwamba zimeelekea wapi mpaka sasa.
Kwa hiyo kwa maneno yako Mheshimiwa Mrema, unasema kuwa ni jeshi la polisi ndio walivamia hoteli hiyo Walimokuwemo viongozi wa CHADEMA na Bavicha na kuwakamata viongozi hao?
Ni jeshi la polisi, kwa sababu walipoondoka pale, kwanza walikuwa na uniform, walikuwa na magari zaidi ya 8 ya jeshi la polisi, na walipoondoka walienda moja kwa moja kituo cha polisi cha kati Mwanza. Kwa hiyo ingekuwa sio jeshi la polisi, wasingeenda kituo cha kati na kuwashusha wale wengine ambao wanawashikilia mpaka muda huu. Kwa hiyo ndio uhakika tuliopata kwamba ni jeshi la polisi, ni kwa sababu walienda naye mpaka kituo cha polisi cha Central Police Mwanza, wakawashusha wengine ambao walikuwa kwenye magari mengine wale 11. Mwenyekiti Mbowe hakushushwa, wakaondoka naye. Kwa hiyo polisi wanajua aliko mwenyekiti Mbowe.
Na kwa wale ambao walifikishwa, wale 11 ambao walifikishwa katika kituo cha polisi, ni pengine wamefunguliwa mashtaka, na ni mashtaka yapi ambao wamefunguliwa viongozi wale?
Mpaka sasa hivi bado hakuna ambaye amefunguliwa shtaka. Mahojiano ambayo wamefanya nao na taarifa ambayo sasa angalau polisi wamekiri kuwashikilia, lakini wanasema wanashikilia watu 11. Kwa hiyo hawamtaji wa 12 ambaye ni mwenyekiti Mbowe. Hawajakiri hilo, wanasema wanashikilia watu 11 ambao wako Central Police Mwanza. Wanasema kwamba eti walikuwa wanahamasisha kongamano lisilo halali. Sasa sijui walikuwa wanahamasisha wakina nani usiku huo, na kongamano wanasema halikuwa halali kwa sheria ipi hatujui, kwa sababu sheria ya vyama vya siasa kifungu namba 11 na sheria ya jeshi la polisi yenyewe kifungu cha 42 na 43 kimeweka wazi ni mikutano gani ambayo jeshi la polisi linapaswa kupewa taarifa. Mikutano ya ndani hawahitaji kupewa taarifa wala kuombwa kibali, na ni kwa sheria ya jeshi la polisi imeweka wazi bayana. Kwa hiyo sidhani kama watafungulia mashtaka, kwa sababu ikumbukwe ni wiki hii hii tu, weekend iliyopita Jumamosi, waliwakamata viongozi wengine na wanachama kwa kongamano hilo hilo, hawakuwafungulia mashtaka yoyote. Baada ya kukaa nao kwa takriban saa 30 wakawaachia bila watu kuomba dhamana wala kuwekewa dhamana wala wao kujidhamini wenyewe, kwa sababu tuliwaambia hawa watu hawajafanya kosa, hawana sababu ya kuomba dhamana wakati hawana kosa. Kama mnafikiri wana makosa, wapelekeni mahakamani. Jeshi la polisi liliwaachia bila kuombewa dhamana wala barua ya dhamana, jambo ambalo sio kawaida kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo hata hawa tunaamini baada ya muda watawaachia.
Na kwako wewe mheshimiwa, umefika katika kituo hicho cha polisi, umepata nafasi ya kuzungumza pengine na wale ambao wamekamatwa?
Kwa kweli hapana, nafasi ya kuzungumza nayo hakuna mtu ambaye ameweza kuipata, kwa sababu ulinzi umeimarishwa sana na hata watu ukiingia unakamatwa. Mwanza sasa hivi magari, barabara zimefungwa, magari watu wanakaguliwa, mtu akikutwa amevaa nguo ya CHADEMA anashushwa, anakamatwa. Na tunaambiwa kwamba hata barabara kuu ya kuingia Mwanza kutokea Musoma kuna eneo linaitwa Kisesa, polisi wameweka beria, wanakagua watu kwenye magari, na mtu akikutwa amevaa nguo ya chama cha CHADEMA anashushwa kwenye hiyo gari. Kwa hiyo mazingira yamekuwa magumu sana sasa hivi jijini Mwanza.
Na unafikiri pengine ni nani ametoa amri hii kwa viongozi hawa wa CHADEMA na Bavicha kukamatwa, au hata pia kuweka hiyo baria na kuzuia watu ambao pengine watakuwa wamevaa nguo za rangi ya CHADEMA kukamatwa?
Wakati Jumamosi wanawakamata viongozi wengine, mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza RPC alisema yeye anatekeleza agizo la amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa leo hawajakanusha hilo, wala rais hakukanusha kwamba hakutoa hilo agizo, lakini RPC alisema na akanukuliwa na vyombo vya habari, sio rais wala msemaji wa serikali aliyekanusha kwamba rais hakuagiza. Kwa hiyo tunaamini hata mpaka sasa rais ndiye aliyeagiza kwamba hataki kongamano la katiba, hataki watu wakusanyike wajadili katiba ya nchi. Kwa hiyo tunaamini yeye ndio aliyetoa maelekezo kama ambavyo alitoa Jumamosi, hajafuta maelekezo yake.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema kuwa wao viongozi walikamatwa kwa sababu ya kuandaa kongamano kuhusu kupatikana kwa katiba mpya. Kwa hivyo msukumo huo wa kupata katiba mpya ndio umesababisha haya yote kufanyika mjini Mwanza, kukamatwa kwa viongozi wiki iliyopita na hata mapema leo.
Yote hiyo ni kwa sababu tu ya kongamano la katiba, kwa sababu sisi kwa kweli tunawakusanya wananchi, tunazungumza umuhimu wa kuwa na katiba. Process ya katiba ilianza tangu mwaka 2012. Ilipofika mwaka 2014 ikakwama.
2015 ukawa mwaka wa uchaguzi. Rais Magufuli kwa sababu alikuwa dikteta akaamua kwamba hakuna process hiyo kuendelea. Sasa hivi tulidhani, na rais alikiri kwamba yeye yuko tayari kwa swala la katiba, na Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba. Kwa hiyo tulidhani kwamba kwa sababu yeye alishiriki tena akiwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba, anajua na alikuwa anataka katiba mpya, tulidhani angeweza kuendeleza huo mchakato kwa urahisi zaidi, lakini dalili tunazoona ni kwamba hayuko tayari kwa mchakato wa katiba, hayuko tayari kulipatia taifa katiba, na sisi tutaendelea kuidai katiba kwa sababu tunaamini tulikopita miaka 5 ni kwa sababu katiba yetu ni mbovu, haijatengeneza misingi ya kitaasisi, kwamba leo nchi inaongozwa kwa ni rais wa aina gani ameingia madarakani. Kwa hiyo akiingia mtu anachoamua ndio kinakuwa sheria, ndio kinakuwa katiba. Tunataka katiba mpya ili tutengeneze misingi ambayo wawekezaji wataweza kuja Tanzania kwa sababu watakuwa na uhakika mitaji yao itakuwa salama. Lakini leo mwekezaji hawezi kuja kuweka hela yake hapa kwa sababu rais akija huyu inategemea anaamuaje. Kwa hiyo hatuwezi kujenga uchumi kama hatuna katiba. Huwezi ukajenga uchumi wakati taifa haliko moja. Tunataka katiba ili tuunganishe taifa, tuwe wamoja, tusonge mbele. Zanzibar, wenzetu wa Zanzibar wao walipata katiba yao mwaka 2010. Huku bara hatujawahi kuwa na katiba. Tume ya Katiba ya Jaji Warioba ilitumia zaidi ya shilingi bilioni 230 za Tanzania. Bunge la Katiba likatumia mabilioni ya fedha. Tumebakisha safari fupi kukamilisha swala hilo ili tuweze kuwa sasa na katiba ambayo ni bora kwa maslahi mapana ya taifa letu. Na hatupiganii katiba ya CHADEMA, ni katiba ya Watanzania wote. Tuunganishe taifa, tuwe wamoja, wabunge wajue wajibu wao, serikali ijue wajibu wake, mahakama zetu ziwe huru, DPP awe huru, asiwe mtu wa kulazimishwa kwamba mfungulie John kesi ya uhujumu uchumi au kesi ya utakatishaji fedha. Hujafanya kosa unafunguliwa kesi. Tumeona mashehe wamekaa ndani miaka 9, leo wanakuja kuachiliwa tu kwamba hakuna kesi ya kuendelea. Kwa miaka 9 watu wameteswa, wako magereza, familia zao zimesafa, uchumi wao umeyumba, shughuli zao si ajabu zimekufa. Hatutaki tuwe na nchi ya namna hiyo, tuwe na nchi ambayo watu wakizungumza wanakuwa na uhuru. Tunataka tuwe na nchi ambayo katiba inalifanya bunge liwajibike kwa wananchi. Na katiba ya tume ya Jaji Warioba iliweka hicho kifungu kwamba angalau kwa mara ya kwanza Watanzania wanaenda kuwa na power of recall. Leo hapa mjadala ni mkubwa sana wa tozo na kodi mpya inaitwa si kodi ya mshikamano. Tunakatwa kodi mara tatu tatu kwenye miamala ya simu, haijawahi kutokea duniani. Ni kwa sababu bunge haliko responsible kwa wananchi. Bunge lingekuwa responsible kwa wananchi, maana yake wananchi wangeshaanza michakato ya kuwaondoa hao wabunge waliopitisha hiyo sheria bungeni, na siku nyingine wasingefanya hayo makosa. Ndio maana tunataka katiba mpya, katiba ya wananchi.
Na kwa yale ambayo umezungumzia Mheshimiwa Mrema, je, kwa hiyo unamaanisha wale viongozi wengine ambao hawajakamatwa bado mtaendelea na kongamano hili la kupatikana kwa katiba mpya, hata mkijua baini kuwa kuna wale waliokamatwa wiki iliyopita, kuna wale ambao wamekamatwa asubuhi ya leo?
Kongamano bado linaendelea pamoja na ukweli kwamba polisi wamezingira hoteli, kuna zaidi ya polisi 300 wamezingira hoteli yote, wameleta mpaka makarandinga ya kubeba wafungwa. Kwa hiyo wako tayari kukamata watu na kuwapeleka magereza, lakini watu wetu walioko hapa Mwanza wako tayari kuendelea na kongamano, na nafikiri wataendelea kadiri ya watakavyojipanga. Lakini mpaka sasa jitihada za jeshi la polisi ni kuzuia kila mtu, wamefunga barabara kuanzia Buzuruga, hoteli ile imezingirwa na magari zaidi ya 10 ya polisi.
Mheshimiwa Mbowe wakati atakapopatikana, atapatikana akiwa salama na buheri wa afya?
Hofu yetu kubwa ndio hiyo kwamba kwa sababu polisi hawataki kukiri kwamba wanamshikilia, inatupa hofu zaidi kwamba lengo lao ni nini wakati wao ndio waliomkamata. Hiyo ndio inayotupa hofu kuu kwamba je, yuko salama huko aliko na ni kwa nini hawataki kusema? Si ajabu wameshamdhuru. Kwa hiyo wakisema wanaye mahali fulani, tutatuma wanasheria wetu waende wakamtafute. Na bahati mbaya leo ni sikukuu, hatuwezi kwenda mahakama kuu kwenda kufungua kesi ya habeas corpus kwa sababu mahakama leo ni sikukuu ya Idi, mahakama haipo. Kwa hiyo hatuna jitihada ambayo tunaweza kufanya zaidi ya kutaka Wanachama na viongozi wetu nchi nzima, kila mmoja apaze sauti sasa kwamba mwenyekiti wetu yuko wapi, kwa sababu sasa sio kwamba amekamatwa, bali ametekwa. Maana mtu aliyekamatwa ni mtu ambaye amechukuliwa, amepelekwa kituo cha polisi, akaandikishwa kwenye daftari maalum la polisi, na ukienda pale unaruhusiwa kumuona au wakili wake anaruhusiwa kumuona. Huyu mwenyekiti Mbowe ni mtu ambaye sasa ametekwa, sio kwamba amekamatwa, kwa sababu hawataki kusema yuko wapi, hawataki kusema yu hali gani, hawataki kueleza chochote, wala hawataki kukiri kwamba wanamshikilia, ili tuseme wamemkamata na wanamshikilia wapi, ili tukamuone tujue afya yake iko salama ama la. Kwa hiyo hofu yetu imezidi kuwa kubwa kwa sababu hawataki kukiri.
Ni hatua gani ambayo mumechukua hadi sasa, Mheshimiwa Mrema, kwako wewe kama kiongozi na viongozi wengine wa CHADEMA na Bavicha ili kuweza kujua wale walio 11 wapo salama na pia kuweza kufahamu alipo Mheshimiwa Mbowe? Ni hatua gani ambazo mmechukua?
Hatua ambazo tunaendelea kuchukua ni pamoja na kufuatilia. Tumefuatilia vituo vyote vya polisi kujua Mheshimiwa Mbowe yuko wapi. Kwa hapa Mwanza mjini hayupo kituo chochote cha polisi. Tumeendelea kufuatilia kwa njia nyingine yale magari yaliyokuwa yamemshikilia jana usiku yalielekea uelekeo upi. Tunaendelea kufuatilia ule uelekeo ambayo yalikwenda. Kwa sasa tusingependa kutoa hiyo taarifa kwa sababu bado investigation yetu haijafika mwisho, lakini kila point walikopita tunaendelea kufuatilia kwamba walikuwa wanaelekea wapi, na baada ya muda tunaweza tukatoa taarifa kwamba walielekea wapi baada ya kujua kwa uhakika na kuthibitisha taarifa hizo. Lakini wale wengine 11 walioko kituo cha polisi cha Kati Mwanza, wao tumewaona wako kituoni bado wameshikiliwa, na mchana huu tutawapelekea lunch. Kwa hiyo tutaweza kuzungumza nao wakati huo ambao tutapeleka chakula cha mchana ili waweze kula. Kwa hiyo wao angalau tunajua wako wapi na tunaweza tukaendelea kuwasiliana nao. Lakini kwa upande wa mwenyekiti Mbowe kwa sasa tunaweza tukasema tu we can declare kwamba huyu mtu hajakamatwa bali ametekwa.
Shukran sana Mheshimiwa John Mrema, mkurugenzi wa mawasiliano chama cha CHADEMA, kwa kusema nasi hapa Mwanzo TV tukiwa jijini Nairobi. Asante sana.
Shukran sana na ninyi, na tuko tayari mkiendelea kutafuta kwa ajili ya kutoa hizi taarifa kwa ulimwengu, na ulimwengu uweze kujua kwamba hali imekuwa ya taharuki, kwa sababu haiwezekani mwenyekiti wa chama anakamatwa kama mhalifu usiku wa manane, yuko hotelini kwake, and then hawataki kutoa taarifa yuko wapi, maana yake wana nia mbaya na yeye. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuijulisha dunia habari hiyo. Shukrani sana.
Ni mahojiano naye Mheshimiwa John Mrema, mkurugenzi wa mawasiliano chama cha CHADEMA, akitueleza yale yaliyojiri nchini Tanzania kuhusiana na kukamatwa kwa viongozi 11 akiwemo Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha CHADEMA nchini Tanzania, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Shukran sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Maureen Medza.